Yes, karibu mwanamichezo, ni kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa akijibu kuhusu maswali ambayo yamekuwa wakiulizwa kwa nini African Football League inahusishwa na masuala ya watu ambao wanajihusisha na jinsia moja, kwa maana mapenzi ya jinsia moja ya LGBTQ maarufu kama upinde, ishara ambayo rangi ambazo zimetumika kupamba uwanja Benjamin Mkapa Stadium ukihusishwa kwamba huenda na wao michuano hii ina support mambo hayo. Jemedari Saidi amesema, nimejaribu kuangalia hizi rangi za nembo ya African Football League, sioni zinafanana na zile za wale wa mapenzi ya jinsia moja LGBTQ maarufu kama watu wa upinde, kama ambavyo baadhi ya watu wanavyojaribu kufanya. Lakini nimeangalia nembo za mashindano ya vilabu vya CAF, yani CAF Champions League na CAF Confederation. Nimeona nembo ya mdhamini wa mashindano hayo, rangi zake zinashabiana na zile za wale jamaa kuliko hii ya African Football League. Nimejiuliza nini chanzo cha huu upuuzi, nikajiridhisha ni ushamba wa chuki zisizo na mpango dhidi ya Simba Sport Club ambayo imetengeneza brandi yake kwa muda mrefu. Kwa nini chuki? Yes, kuna watu walijaribu kufanya lobbying ili kupata hii nafasi msimu ambapo yanaanzishwa kwa mara ya kwanza, lakini imeshindikana. CAF wamesisitiza msimu huu ni Simba na wanaume wengine saba kuweka historia kuanzisha mashindano haya. Baadhi yao ya kufanya hivyo hiyo lobbying na kushindwa, wamehamia kwenye kutaka kuyatia doa mashindano ili tu yaonekane yanashawishi mambo yasiyofaa kwenye jamii yetu, kitu ambacho ni ushamba na chuki. Kama wangeshinda kwenye ushawishi wao halafu wakaingia, vipi bado yangekuwa na hii kasoro wanayoilazimisha leo? Kama wanapiga kweli, kwa nini hawaongei kuhusu zile rangi zilizo kwenye nembo za mashindano ya vilabu ambavyo zinalingana kwa karibu na upinde kuliko hata hizi za African Football League? Mwakani timu zitakuwa 24, ikitokea na wengine walioshawishi wakati huu wakashindwa wakiingia msimu ujao, vipi bado itakuwa inahamasisha upinde ama itabadilika? Simba Sport ni club classic, klabu ambayo imejengwa kwa muda mrefu katika ukanda huu wa CECAFA. Hawakuipata nafasi walionayo kwa kujaribu kushusha brand ya timu yoyote. Sana sana walichukua TP Englebert Mazembe kama role model wao wa kujaribu kufika pale ambapo walipo Mazembe, ingawa mpaka sasa hawajafika walipo Mazembe, lakini wamesogea mbali na kujiweka pazuri. Simba ni role model wa vilabu vyote vya ukanda wa CECAFA kwa kuwa vilabu hivi kwa siri au udhahiri vimejaribu kuwa kama Simba ama kufika Simba walipofika. Mfano, msimu uliopita Yanga walikuwa na lengo la group ya CAF Champions League, lakini wakatolewa mapema wakaangukia kwenye CAF Confederation ambapo walifika fainali. Simba group stage sio lengo kwa sasa, wanaota nusu fainali na fainali. Bin Kazumari Mtipa akiwachana wale wote ambao wanahusisha rangi ambazo zimetumika kupamba uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium kwamba zinahusisha na wale watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, akisema hii ni kutokana tu na watu waliojaribu kuiba nafasi ili waweze kushiriki mashindano haya, lakini wamekosa kutokana na ubora ambao Simba ameuandaa akapewa nafasi hiyo, basi wanaamua kuishusha brandi na kuichafua brandi ya Simba. Ni akina nani hao? Sana sana ukipita katika mitandao ya kijamii utawajua ni akina nani hao ambao wanawataja Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa. Nini maoni yako?